Madereva wa magari ya umma na makondakta kutoka kaunti ya Nyeri wamekubali kuchelewesha zoezi la kuhamia kituo kipya cha Muthoni Kirima hadi tarehe 5 Agosti mwaka 2025. Zoezi hili la uhamisho wa stani linafanyika kupitia serikali ya kaunti ikiwa kama njia ya kuinua hadhi ya mtaa wa Nyeri. Hii hapa taarifa kamili.
Gavana wa Nyeri Daktari Mutahi Kahiga na madereva wa magari ya abiria wameafikiana kuchelewesha uhamisho wa matatu kwenda katika kituo kipya cha Muthoni Kirima hadi tarehe 5 Agosti 2025. Lengo ni kuhakikisha zoezi la uhamisho linafanyika kwa amani na bila kuvuruga shughuli. Daktari Kahiga alisisitiza umuhimu wa mabadiliko yasiyoleta migogoro, akitangaza kuunda kamati ya wanachama 22 kutoka serikali ya kaunti na wadau wa matatu kusimamia michakato huo.
We have appointed a committee of 17 from cutting across. They will be joined by about 5 of my team to make around 22, 23. They are going to have their first meeting tomorrow morning at 10 a.m. to discuss and deliberate on the relocation of matatus and all transport sector to the new bus stage, the Muthoni, Field Marshal Muthoni Kirima bus stage. This must be the rallying call that transition, relocation must be peaceful.
Waendeshaji magari walionyesha utayari wao kushirikiana na serikali ya kaunti na walikaribisha ushirikishwaji wa wafanyabiashara katika zoezi hilo ili kurahisisha uhamisho huo. Awali, uhamisho huo ulipangwa kufanyika Novemba 2024, lakini ulisitishwa baada ya sako nane za matatu kushtaki serikali ya kaunti mahakamani wakilalamika ukosefu wa ushirikishwaji wa umma na ubaguzi. Mwenyekiti wa Nyina Sacco Peter Ndirangu alisisitiza kuwa wataunga mkono zoezi hilo na kufanya kazi kwa amani na serikali kwa manufaa ya Nyeri.
Tulikubaliana na tukasema Nyeri ni ya sisi sote, na watu wa Nyeri ni watu wanapenda amani. Tuko tunaona kila biashara ya town inaenda pamoja, ikiwa ni maduka, ikiwa ni mabuchari na nini. Kwa hivyo tunataka kitu ambaye mtu wote anaona hajafinyiliwa. Kwa hivyo hata gavana leo alituambia hata yeye ako na haja na wananchi wa Nyeri, na lakini tufanye kazi pamoja.
Wabeba abiria walidai kuwa kituo hicho cha shilingi milioni 600 kinaelekezwa sehemu isiyo na biashara na kitaathiri maisha yao waliojenga CBD kwa zaidi ya miaka 50. Hata hivyo, Jaji Magare wa Mahakama Kuu ya Nyeri alitupilia mbali shtaka hilo akisema hakuwepo ushahidi wa kutosha. Jaji aliruhusu uhamisho uendelee na akaagiza ukamilishwe kabla ya tarehe 1 Agosti 2025. Sasa serikali ya kaunti na wabeba abiria wanajipanga kutekeleza uhamisho kwa utulivu na ushirikiano wa wadau wote.